Alex, tumeona Young Africans jana usiku walitoa taarifa ya kumwacha kocha mkuu Sead Ramovic, na hapo hapo akamtangaza alikuwa kocha wa Singida Black Stars Hamdi ambaye ametangazwa kama kocha mkuu. Lakini mambo yamekuwa ni mengi leo. Singida nao wamekuja na taarifa kwamba wameshtushwa na hiyo taarifa ya Yanga kumtambulisha kocha wao bila ridhaa yao. Unalitazamaje hilo? Ni wakati sahihi kwa Ramovic kuondoka? Lakini pia suala hilo ambalo linaleta kama mkanganyiko fulani hivi kwa upande wa Singida na Young Africans.
Kwanza nianzie kwa Ramovic kuondoka. Nimejaribu kufuatilia fuatilia, inasemekana kwamba kuna wachezaji wengi wa Young Africans walikuwa hawampendi Sead Ramovic anavyofundisha.
Wachezaji,
Wachezaji. Yule ni kocha ambaye anapenda sana soka la kasi. Na wachezaji wengi wa Young Africans umri umeenda. Kwa hiyo kasi hawana ile ambayo mwalimu anahitaji. Na ndio maana walikuwa wanapishana sana. Kwa hiyo wapo baadhi ya wachezaji wengi ambao inasadikika kwamba walikuwa hawapendi namna ambavyo anafundisha, na wengine walienda kulalamika mpaka kwa viongozi, na ndio maana uongozi ukaamua kuachana na Sead Ramovic. Ingawa pia hata namna yake ya ufundishaji, namna ambavyo timu yake inacheza ilianza kuleta mashaka pia kwa baadhi ya viongozi. Walikuwa wanaona kama waachane naye, lakini walikuwa wanataka kuachana naye mwishoni mwa msimu, sio mwanzo, sio katikati ya msimu kama hivi. Hii kuachana naye katikati ya msimu ni kwa sababu kuna wachezaji wengi wa Yanga ambao walikuwa hawapendezwi na ufundishaji wa Sead Ramovic, na ndio maana wakaamua kuachana naye. Kuhusu malalamiko ya Singida kwenda Yanga, haya ni malalamiko ya kutufumba sisi macho, kwamba tuone kwamba hakuna makubali, Yanga wamemchukua
kocha.
kocha wa Singida kinyume na utaratibu, ili tu tuwe na mjadala wa aina hiyo. Lakini hawa ni watu ambao wanajuana,
Kwa hiyo unaweza kukubaliana na ile kauli alisema Ahmed Ally kwamba popote alipo Singida basi Yanga yupo nyuma yake.
hawa ni familia. Na si unaona wewe mwenyewe unaona kuna matukio mengi. Dirisha dogo Yanga Singida wamemsajili goalkeeper anaitwa Amos, raia kutoka Algeria kule, lakini raia wa Sierra Leone kitu kama hicho, ana uraia pia wa Sierra Leone kitu kama hicho, wakamsajili. Lakini unaona kwenye caption yao tumemsajili goalkeeper Amos Abesogi kitu kama hicho, jina lake la mwisho kama sijalikosea, kwa makubaliano na Yanga. Yani maana ni watu ambao ina maana ule goalkeeper sio goalkeeper wa Singida, ni goalkeeper wa Yanga, lakini ameenda kutambulishwa Singida.
Singida.
Maana yake ni watu ambao wanajuana. Lakini tumeshuhudia pia mambo mengi yakitokea kati ya Yanga na Singida. Transfer za wachezaji tumeshuhudia mara nyingi zikiwa zinatokea. Transfer kama unakumbuka, kuna ile Israel Patrick Mwenda, kuna nyingi ambazo zimefanyika. Of course timu kufanyana transfer ni jambo la kawaida, lakini Singida na Yanga tunajua kuna mahusiano fulani ambayo yapo baina ya watu wawili. Na ukisikia Yanga imechukua mchezaji kutoka Singida, maana yake wala au kocha kutoka Singida, wala usijiulize maswali mawili matatu. Wale ni watu ambao wanajuana. Kwa hiyo taarifa ya Singida imeletwa kwenye mitandao kama kutusahaulisha sisi au kuondoa mjadala kwamba Singida imewapa Yanga kocha, ili tuondoke kwenye huo mjadala. Lakini hawa ni watu ambao wanajuana, na ilikuwa hivyo kwamba Yanga walisha plani mambo yao na walishakubaliana na Singida tangu muda mrefu kwamba wataachana na Sead Ramovic, alafu watamchukua kocha wa Singida ambaye tayari alishaanza kufanya maandalizi ya duru la pili na kocha ya Singida kule Arusha. Kwa hiyo ni watu ambao wanajuana. Hizi barua hizi zinatolewa tolewa tu kutufumba macho, lakini ukweli wenyewe wanaujua.